Tutazungumzia kuhusu ndoto, na imani kila mtu anatambua kuhusu ndoto. Hakuna mtu ambaye hajui kuhusu ndoto, lakini ninachambua baadhi ya ndoto ili uweze kuelewa maana yake. Kabla sijaelekeza kuhusu ndoto yenyewe husika ambayo nimeandika hapo katika kichwa cha habari, na kwenda kukuelekeza vema kuhusu ndoto ili uweze kunielewa. Kuna aina nyingi sana za ndoto, inatakiwa uwe makini sana kwa hili ambalo unakufundisha. Kabla sijaendelea, kwa wewe mgeni ambaye unanitembelea hapa kwa siku ya leo, hakikisha unashika maneno mekundu hapo chini ya video yaliyoandikwa subscribe, lakini pia hakikisha una like, una comment na pia una share kwa watu wengine ili waweze kujifunza vipindi ambavyo unakuwa unaviweka hapa kila siku. Kuna aina nyingi za ndoto. Kuna ndoto ile mtu anaota kulingana na vile vitu ambavyo amevifanya kutwa ama siku mbili ambazo zilipita. Kwa hiyo vile vitu vinakuwa katika akili yake na anaanza kuona vile vitu. Kwa mfano, ulikuwa unaangalia movie ya kutisha na ukalala na ni kweli ukaona vile vile ambavyo ulikuwa unaangalia, inamaanisha kuwa hiyo ndoto haina maana yoyote. Na kuna ndoto ambazo huwa zinaotwa na wale watu ambao wanaota kama maono. Atakavyoota ndivyo ambavyo inakuwa. Nitatoa mfano. Kwa mfano, anaweza akaota kwamba kesho wageni watakuja, na akiamka akisema leo nimeota wageni wanakuja, basi wageni wanakuja. Kuna wale ambao wanaota ndoto ambazo zinakuwa na mafumbo. Akiota ndoto basi atahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri hizo ndoto ili aweze kupata maana. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za ndoto. Kama wewe katika maisha yako unapata hii changamoto ya kuota ndoto na hizo ndoto kuzisahau ama hauoti kabisa ndoto, basi una matatizo. Nyota yako ina matatizo na haujakamilika. Inatakiwa ujitafute ili uweze kupata ndoto, kwa sababu ndoto ndiyo maisha yako. Mara nyingi sana tunapata taarifa mbalimbali, miongozo mbalimbali kupitia ndoto. Sasa kama wewe upate ndoto, ina maana kuna vitu vingi hauvijui vinavyokuja mbele ya maisha yako. Sasa tuendelee na darasa letu kuhusu ndoto ambayo nimeikusudia hapa kwa siku ya leo. Kwa wale watu ambao wanasumbuka na hii ndoto na wameshindwa kupata maana yake, ama imekuwa ikiwatokea baada ya muda fulani lakini wamekuwa hawajui maana yake, leo nakwenda kuwaelekeza. Hii ndoto ni ndoto ya kukojoa ndotoni. Hii ndoto huwa inawatesa watu wengi sana. Ndoto ya kukojoa ndotoni. Sasa kuna hii ndoto ambayo mtu anaweza akaota anakojoa kweli akakojoa kitandani. Haya ni matatizo mengine kabisa tofauti. Wewe unasumbuliwa na matatizo ya kusumbuliwa labda na majini mabaya ama una machafuko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo inatakiwa ujisafishe na uwe sawa. Hata kama ni mtoto pia anakuwa anakuelezea kitu kama hicho, na maana anateswa na mashetani. Kwa hiyo inatakiwa ufanye namna ya kuweza kumsafisha na akaondokana kabisa na hilo tatizo ambalo linamsumbua. Ndoto ambayo naeleza ya kukojoa ni ile mtu anaota anakojoa sehemu yoyote ile. Inaweza ikawa ni choo, inaweza ikawa sehemu yoyote ile, sehemu ya wazi, sehemu yoyote ile, lakini akawa anakojoa ama unaota unakojoa na ile mikojo inatoka mingi sana na mpaka inaisha kabisa. Ina maana tafsiri yake, wewe kama kuna changamoto ambazo zinakusumbua katika maisha yako, kama kuna matatizo yoyote yanakusumbua katika maisha yako, kama kuna jambo ambalo ulikuwa unatamani liishe katika maisha yako, kama kuna maradhi ambayo yanakusumbua katika maisha yako, basi ni taarifa kwamba hivi karibuni hivyo vyote vinavyokusumbua vinakwenda kuisha, vinakwenda kuteketea. Ina maana ni mwanzo mpya. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na hofu, inatakiwa ushushe pumzi na uanze kusubiria kile ambacho ulikuwa unakitarajia katika maisha yako. Kama hivyo vitu vyote ulikuwa navyo katika akili yako, basi tarajia kabisa kwamba vinafutika na unaanza maisha mapya ya kufurahi. Lakini kwa wewe ambaye utaota hiyo ndoto, ikitokea umeota ndoto lakini unalazimisha kutoa hiyo mikojo ambayo imekubana, haitoki, ina maana tegemea magumu yatazidi, tegemea shida zitazidi, tegemea majanga yatazidi, na yale ambayo yanakusumbua ina maana yatazidi kukusumbua. Kwa hiyo inatakiwa utafute namna ya kuweza kujinasua katika hiyo changamoto yako ama hayo matatizo yako. Ina maana hali yako itazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kama ulikuwa unawaza kuhusu biashara yako inadorora, basi itazidi kudorora. Kama kuna ugonjwa ulikuwa unakusumbua, ina maana unaweza ukapamba moto. Chochote kile, kama ni ndoa ilikuwa inakusumbua, ina maana unazidi kupewa taarifa kwamba hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo jitahidi kufanya dua kulingana na imani yako, jitahidi kufanya chochote ili hiyo hali iweze kuondoka kabisa ama iweze kupotea kabisa. Kwa hiyo inatakiwa ujue hivyo. Lakini kuna wakati mwingine kwa mtu ambaye anakwenda kukojoa labda kwenye jengo ambalo halijui, wakati mwingine huwa inaleta tafsiri kwamba inawezekana kabisa kwamba ukaja kuungana na huyo mtu katika hayo mazingira, hata kama sio kwa wakati huo, basi inawezekana kwa wakati wa mbele, yani kuna uhusiano wowote wa damu unaweza ukatokea hapo. Inawezekana labda wewe mwenyewe ama kizazi chako ama familia yako wewe wakaenda kuungana katika hayo mazingira. Kwa hiyo inaweza ikatokea siku kalikuta hilo jengo ukawa unajiuliza hivi nishailiona wapi, kumbe tayari ulishaona katika ndoto. Kwa hiyo kwa ambao inaweza kawatokea kama hivyo, basi tafsiri yake kubwa ndo hiyo, na imani kubwa kila mtu atakuwa ameelewa. Kama kutakuwa kuna mtu yote ana swali,
basi utauliza hapo chini ya comment kuhusiana na hilo swali lako, ni nini ambacho hujaelewa, basi nitakwenda kukujibu hapo chini ya comment. Na niseme tu kwa wewe mgeni ambaye unanitembelea na bado hujabonyeza alama neno subscribe, na kusi ubonyeze alama neno subscribe, lakini pia nakusi ubonyeze kengele ili uweze kupata taarifa kwa muda ambao naweka kipindi. Na wewe ambaye umependa ile darasa, hakikisha unaniachia like, kwa sababu like ni kitu ambacho nakipenda sana. Kila mtu anajua, mafasi wangu wote wanajua kwamba napenda sana like kuliko kitu chochote. Kwa yule mtu ambaye amependezwa na darasa, kama hujapendezwa haitakiwi kulike, lakini kama umependa hakikisha una like.